Mindi Kasiga, kwa sasa ni balozi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ninahudumia kitengo cha mawasiliano ya serikali kwa umma, Head of Government Communication Unit. Niko hapa leo kwa ajili ya shughuli hii ya wiki ya ubunifu Tanzania, ambapo imesababishwa ama imeratibiwa na ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Netherlands nchini Tanzania, ubalozi wa Uholanzi hapa Tanzania. Lakini cha muhimu ambacho tumejifunza leo kutokana na mazungumzo tuliyoyafanya na wabunifu wa Kitanzania na hadhira hii iliyokuwepo hapa ni kwamba kuna mambo ambayo yanajitokeza katika mazingira ya sasa kwenye upande wa utalii ambao ni muhimu sana kuhusisha ubunifu. Hatuwezi tukaendelea kutangaza utalii kwa njia zile zile za zamani. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaona amezungumzwa sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na promotion ya filamu ya Royal Tour ambayo inaelezea kwa undani vivutio vya utalii vya Tanzania, lakini pia Tanzania kama nchi ya kipekee kwenye upande wa utalii. Kwa hiyo wiki hii ya ubunifu na siku hii ya leo imezungumza kwamba tunafanyaje, tunawekaje ubunifu kwenye kuangalia njia mbadala ya kutangaza na kuvutia Watanzania kwenda kwenye utalii wa Tanzania, sio watu wa nje, wa Tanzania. Kwa hiyo mjadala ulikuwa kwamba tunaposema kutangaza utalii tunaanza nini? Tunaanza nje kwamba wazungu waje ama watu wa mataifa mengine waje, ama tunaanza ndani kwamba Watanzania wenyewe tunaanzaje kwenye kutangaza utalii. Lakini tumeona kwamba yote yanahitajika na yote ni muhimu. Na ndio maana tunaona kwenye ile filamu Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio alikuwa anaita nini, ndio mchezeshaji mkuu na yeye ndio main tour guide. Kwa hiyo kila mtu katika nafasi yake, katika chombo chake cha habari ama katika kazi yoyote anayoifanya, yeye ndo main character wa kutangaza utalii wa Tanzania. Yeye ndo main character, yeye ndo wanaita nini? Steering, eh? Mhusika mkuu kwenye kutangaza nchi yako. Nini ambacho unajivunia kwenye nchi yako? Je, ni Mlima Kilimanjaro? Je, ni utamaduni? Ni ngoma zetu za asili? Nini ambacho unajivutia? Inawezekana ikawa chakula, inawezekana ikawa mambo mengine. Kwa hiyo tumeangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia hizi teknolojia, ubunifu. Mtanzania mwenzetu Idi amekuja na platform yake ambayo sasa hivi iko kwenye tovuti Safari Wallet, ambao unaweza kuingiza hela ukalipia kutokea kwenye simu yako, kwenye kiganja chako, ukaenda kutalii kwenye sehemu yote Tanzania, ukalipa kwanza ama ukalipa baadaye. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ambayo tunaweza tukamsababisha Mtanzania akasafiri ndani ya Tanzania. Lakini tunataka pia tutanue, twende nje kwenye ukanda wetu wa SADC, kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Tunaendaje na Safari Wallet ambayo ni ya Mtanzania, ya Kitanzania, kulipia kupitia simu zao za mkononi na kujivunia vivutio vya utalii vya hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo tutaipeleka kimataifa zaidi, na sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje tutajitahidi kulizungumzia hili kwa sababu jukumu letu kubwa ni kutangaza utalii, lakini pia kuvutia wawekezaji. Wawekezaji kama kina Idi, ni mwekezaji wa ndani huyo ambaye amewekeza kwenye hii tovuti ambayo kwa ajili ya wasafiri wa kimataifa na wa kitaifa ndani ya nchi. Kwa hiyo ametoa mfano Idi kwamba tunavyoenda kwenye tovuti za kimataifa, hata sisi wa Tanzania wenyewe tunavyoingia kule, na maana hela inatoka inaenda nje, lakini ile hela haiji ndani. Lakini kwa kutumia tovuti ya Mtanzania na huu wigo wa Mtanzania, ina maana kwamba pesa yetu tutabuku, tutaenda kutembea Tanzania, lakini pia ile pesa itabaki ndani ya Tanzania.
Jina langu naitwa Idi John, ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Kitanzania inaitwa Safari Wallet. Naweza kusema ni marketplace ama fintech marketplace, yani kampuni inayodili na masuala ya financial pamoja na marketing katika upande wa utalii. Wiki Innovation ni moja ya kitu changizi sana katika kukuza, naweza kusema, teknolojia hasa kwa vijana kwa nchini kwetu, na kwa sasa inafanyika nafikiri ni kwa mara ya 8 ama naweza nikasema mwaka wa 8. Yanapokuja masuala ya mafunzo ambayo yanapatikana pamoja na weza kusema na exposure ama naweza nikasema sijui niweke vipi, naweza nikasema kwamba nitaweka katika exposure tu ya kwamba vijana wanakuwa wanapelekwa katika sehemu mbalimbali na tunaweza kuingia katika level ya kufikiria pia Kuleta suluhu ama solution ambazo zinaweza kutatua matatizo yetu ya sisi wenyewe ndani kwa ndani. So sisi kama sisi Safari Wallet leo tume launch platform yetu ya Safari ambayo inaweza kumwezesha Mtanzania na sio Mtanzania peke yake, Mwafrika kusafiri sehemu yoyote ambayo anataka, lakini ana nafasi ya kupanga safari yake mapema kabla ya kusafiri. Inaweza kuwa miezi 12, miezi 6 kabla, na ana uwezo wa kulipa taratibu kwa mfumo wa installments, yani anaweza kulipa kidogo kidogo kabla hajasafiri. Tunachokiangalia zaidi katika upande wa teknolojia ama innovation, tuna uwezo wa kubadilisha mambo mengi sana kama tukiweza kuiangalia kiundani, na tungeweza kuomba serikali pia iangalie kutoa support kubwa zaidi.
Nyiwa ni mkurugenzi wa masuala ya kodi katika kampuni ya KPMG. Kwa leo tulikuwa tumealikwa kuja kuzungumzia masuala ya kodi, namna gani ambavyo wafanyabiashara ambao wanaanza biashara zao wanataka waweze kujua changamoto za kodi na namna gani ambao wanataka kufanya waweze kucomply na sheria za kodi. Kwa sisi jukumu letu kubwa leo lilikuwa ni kuwapa elimu kuweza kujitambua kwamba inapokuja kwenye swala la wanapoanza biashara, najua kwamba mara nyingi wao wanaangalia zaidi kwenye kuweza kukimbizana na biashara, kuweza kupata masoko na kukuza biashara zao, lakini kuna swala lingine la muhimu ambalo la kodi wanataka waweze kulijua vile vile, waweze kulifuatilia, waweze kuhakikisha kwamba kwenye biashara zao wanaweza kucomply, na wakishaweza kucomply basi ina maana kwamba hawataingia hasara za kikodi. Naona kwamba hasara za kikodi inamaanisha kwamba ni fine na penalty ambazo zinaweza kuja zitatokana na changamoto za wewe wao kutokucomply. Na maana kwamba saa zingine zinakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba wanaweza hata kupelekea kufunga biashara zao kama watakuwa hawajawa makini. Na mara nyingi sisi kwa uzoefu wetu tunaona kwamba inapotokea mtu ameanza biashara na kuweza kucomply, zile kodi zinakuja kuwa kubwa, zile penalty zinakuja kuwa kubwa sana, na anaweza kufika mahali akaona akishindwa kuendelea na biashara. Na tujaribu kuambia kwamba isifike mahali kama vile hata mtu wa TRA akija kuwafuata sio kama vile ni wanataka kuwaingilia kufunga biashara zao, unakuta kwamba wanajaribu kuwaelimisha na wenyewe. Sisi jukumu letu leo kubwa ilikuwa sana ni kutoa hiyo elimu kuhakikisha kwamba hawa watu wanajua umuhimu wa kodi na kuanzia pale mwanzoni kabisa wanapoanza biashara. Kwa hiyo ukikosea hapo na maana kila kitu kitaenda vibaya.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.